Mimi nazaliwa Madizini, maisha yangu yote nimekulia Madizini, na siku ya leo nimesema niwaletee rais.
Shida kubwa hapa shule kama hii, na tumekuwa katika shule ya Muslim Primary, wazazi wanalia, walimu pia wanalia, lakini walimu wakuu ndio wanalia zaidi. Capitation haipatikani, inachelewa and schools are struggling. Lakini ukiona walio juu wanachukua mabilioni ya pesa kuendelea kuunda State House, wanabadilisha hii, wanabadilisha hii, badala hizi pesa zije shuleni, capitation ili shule ziwe properly run. Lakini there's a serious upside down. Hii mambo ya bottom up imekuja pia kwa priority ya serikali hii. Leo tunavyoongea, sio tu shule hazipati pesa, kaunti zetu pesa zinachelewa, magavana wanalia, walimu wakuu wanalia, wazazi wanalia, polisi wanalia, wanajeshi wanalia. Hivi leo kwa mara ya kwanza wanajeshi wetu wamenyang'anywa chakula cha mchana, lunch, wanaambiwa pay as you eat. Na hawa wanapoenda kupigania sisi taifa letu kule Somalia na Al-Shabaab, do we tell them pay as you fight? So haya ndio baadhi ya mambo tunasema there's something terribly wrong na hii serikali. Priorities zao are wrong. Leo ndugu zetu wa Turkana wamechinjwa kule Todonyang, zaidi ya watu 20 30 wameuawa na wale majirani wa Ethiopia. Sisi badala ya kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wa Kenya, tumechukua askari wetu wameenda Haiti kwenda kulinda watu wa Haiti na Wakenya Turkana wanauawa. So Bwana Ruto, where are your priorities? Wakenya wanauawa huko Nairobi, mnakaa na Janjaweed, watu kutoka Sudan, rebels, Janjaweed ndio umeleta Nairobi badala ya kulinda usalama wa Wakenya. So we are saying the priorities of this government are upside down, they are bottom up, and we are saying Kenyans must come together to say enough is enough, Ruto must go. Mambo ya matibabu, sababu SHA haifanyi kazi. Ni nani ataumia? Ni Mkenya. NHIF ilikuwa inafanya kazi, lakini wameleta system ambayo haifanyi kazi. Wanakuja hapa siku 6 wanapiga PR kusema SHA inafanya, watu wamesajiliwa milioni 19, lakini the system is not working. So we demand Bwana Ruto, listen to Kenyans. Vile ulikuwa unajaribu kulazimisha mambo ya Adani, tunajua Adani deal ya JKIA ilikuwa ndani, imetupiliwa mbali. Tunajua Adani alikuwa kwa deal ya Ketraco, imetupiliwa mbali. SHA ako Adani, mkono wa Adani uko ndani ya SHA. Hii ndio sababu nakataa kutupilia mbali. Why can't you, just the way you did, throw away the other two deals? Ni nini ambayo inafanya wewe hautaki kusikiza Wakenya, makanisa na utupilie mbali mambo ya SHA? Is it because of business interests? Hilo ni swali tunamwachia.
Leo tuko katika hii shule ya Mpeli kwa shughuli ya kusaidia wale wazazi ambao hawajiwezi, na tumeweza kununulia wanafunzi zaidi ya 150 zile sare ama uniform za shule, sababu unaona wanafunzi wengi hawawezi kwenda shule sababu hawana uniform. Na pia kitu kingine ningependa kusema, sababu wakati nimekuwa hapa nimeangalia nikagundua kuwa watu wengi katika hii kaunti ya Bungoma ama katika hii nini hawana kazi. Na rais akija Bungoma akizindua huu mpango wa affordable housing alisema kuwa vijana katika kaunti ya Bungoma zaidi ya 20,000 watapata kazi katika national housing. Lakini tumeenda kwa affordable housing, nimeshangaa wale watu wameandikwa kutoka Bungoma ni vijana watano peke yake. Watu wengine sio wale watu wanatoka Bungoma, ni watu wametoka nje. So ile kitu ningependa kumwomba rais ahakikishe kuwa yale mambo aliagiza wale watu ya Bungoma, atoe wale watu kutoka nje ili aweze kupea watu ajira wale watu wa Bungoma. Na la mwisho ni kuwa pia nikiwa katika hii kitongoji ya Mpeli na mjini, nimegundua kuwa katika huu mpango wake wa SHA wanasema kabla hujaenda kwa hospitali kubwa lazima upitie kwa dispensary. Lakini nimekuwa hapa hatuna dispensary katika hapa mjini. Hatuna dispensary Mpeli. So wale watu ambao wanagonjeka wana shida, sababu wakifika kwa wanasema hii ni referral hospital, lazima ukuwe umekuwa referred kutoka kwa dispensary. Lakini wakiwa hapa hawana dispensary. So hilo ni jambo ambalo ningependa serikali iangalie. Na la mwisho, ukienda katika shule nyingi unapata kuwa shule saa hizi haiwezi kufanya vizuri sababu ya mambo ya capitation. Serikali imepeana only 15%.
Na inatakana ipeane 50%. So utapata kuwa wanafunzi wengi watakosa mambo fulani, walimu watakosa mambo fulani. So hii pesa ikija baada ile muda kufika haiwezi saidia shule na haitasaidia wazazi. So ningependa kuomba serikali ilete pesa ya capitation ili shule ziweze kufunction vile inatakana. Asante.
Yes.
Unapata kwamba.